Tumeamua turekebishe, tuweke mfumo rahisi zaidi. A1 bana, bado kwenye pronounce bado kuna mitihani bado inawasumbua sana, haswa kwenye viambishi, haswa kwenye kuorodhesha ama kuoanisha vowels kwa maana ya hirabs zile, jinsi ya kudili nazo. Sasa kama hirabs hatujazielewa, tukifika kwenye consonants tutashindwa kuelewana. Leo nimekuwekea mfumo mwepesi sana ili uweze kunifahamu. Simple kabisa. Sasa tupo kwenye Şimdiki zaman. Şimdiki zaman tumeshaongelea. Şimdiki zaman ni present continuous tense, yaani kwa maana ni wakati uliopo unaoendelea. Wakati uliopo unaoendelea kwa Kituruki unaitwa şimdiki zaman. Şimdiki zaman kwa maana ya wakati tendo linafanyika mpaka litakapoishia, ndiyo continuous inayotumika hapa kwa Kiingereza. Kwa maana yake mpaka litakapoishia tendo ndiyo swala lake litakuwa limeisha. Kwa hiyo kama tumeongelea kula last time, wakati tunaunda kanuni za mfumo wa kuunda sentensi, nilieleza kuhusu kula, tukatumia kitenzi cha yemek kama kula. Sawa, tukaunda sentence kwa maana nilionyesha mtendo anavyotakiwa na kila kitu na kila kitu. Hiyo ndio last time nakumbuka kipindi cha mwisho kilivyokuwa. Sasa kitendo cha kula ni kitendo ambacho kinafanyika muda huo na kinaendelea, kwa sababu unaposema nakula, maana yake kama unatumia kijiko, maana yake utachota cha kwanza, cha pili, kitaendelea mpaka chakula kitakapofanyaje, kitakapoisha. Ndio maana ya continuous. Hivi viambishi ama suffixes zinaitwa za wakati uliopo, sawa. Kuna hii ambayo ni present continuous tense ambayo ni şimdiki zamani kwa Kituruki, alafu kuna geniş zamani ambayo hiyo ni simple present tense, sawa, wakati uliopo lakini unafanyaje, unaendelea kudumu, sawa. Kama ni kitu maana yake ni often, maana kwa mara kwa mara huwa unakifanyaga, ni kawaida au desturi, sawa. Lakini leo tuanze na hii şimdiki zamani kwanza kabla tujamfuata mdogo wake, sawa eh? Sasa şimdiki zamani ina viambishi vyake ili tuunge sentensi simple. Viambishi vya şimdiki zamani, kiambishi chake cha şimdiki zamani ni yol. Hili neno unaloliona hapa ndio kiambishi cha şimdiki zamani. Huwezi kuongelea sentensi yote inayomaanisha wakati uliopo bila kuweka nini? Bila kuweka yol. Sasa yol inakaa sawa, tukatai, lakini yol hii ili ikae, tulishaongea sentensi yoyote ya Kituruki hufunguliwa kwa nafsi na hufungwa kwa nafsi. Nimeeleza katika formula ya uundaji wa sentensi. Sasa hii yol ikikaa hapa, manake huku mwisho kunatakiwa kufungwa kwa nafsi kuonyesha hicho kitendo umekifanya wewe kwa wakati huo au unakifanya wakati huo. Tunaelewana? Kwa hiyo wakati huo, wakati unafanya kitendo, tutaweka nafsi. Nafsi tulishasema inapatikana kwenye viambishi. Hivi viambishi vya shais kwa maana ya nafsi ya kwanza. Ben nafsi ya kwanza viambishi vyake tulishasema ni um, im, um na um. Hivi ndivyo viambishi vyake. Kwa hiyo sasa hivi viambishi ndio vinatakiwa vije kukaa hapa. Unachukua viambishi hivi, sawa eh? Na ndivyo vinatakiwa vije viamie hapa. Sasa utachukuaje? Kuchukua tulisema utachukua formula ya vowel. Vowel tulisema ni sesli uyum, ni mfananisho wa irabu. Kuna nzito na nyepesi. Sentensi haiwezi kutimia bila hivi kufanyika, sawa eh? Hata ukichukua kitenzi lazima uchukue ufananishe hivi. Sasa kufananisha kwake vinafanyaje kazi? Tukawaambia nzito ni a, i, o, u, nyepesi ni e, i, o, u pia, sawa eh? Matumizi yake sasa, kumbe kiambishi chochote ukiona aidha hiki ama kitenzi kimeishia na herufi ya mwisho, aidha hapa hapa, kama imeishia ni consonant, basi consonant ni herufi ya kawaida, vowel ni herufi hizi ambazo unazoziona hapa. Kwa hiyo kama nyuma yake mmeikuta hii, maana yake unatakiwa uje kutafuta hii o ipo kwenye herufi gani? O ukija kutafuta hapa unakuta ipo kwenye vowel, kwenye irabu nzito ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo maana yake unachotakiwa wewe kufananishia irabu ambayo ipo kwenye o, o irabu nzito. Lakini matumizi ya hizi irabu zote nane kwa nzito na nyepesi, matumizi yake yanakuwaje? Ndio tumekuja tukakuwekea hapa kwa mfumo. Kwa ukiona herufi imeishia na a au e, basi unajua inafananishiwa na e. Na ukiona herufi imeishia na e au e, ujue inafananishiwa na nini? Na e yenye kikofia.
Na ukiona herufi imeishia na o au u, ujue inafananishiwa na u. Na ukiona u na u pia ujue inafananishiwa na u yenye alama mbili juu, yani yumsha. Sasa hapa tuna o. O ukija kuitafuta iko wapi? Unakuta ipo hapa. Kwa kama iko hapa, maana yake inayotakiwa kufananishiwa naye ni nini? Ni u. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuweke u. Sawa eh? Ui nayo huku ipo wapi? Utakuta ni huku. Kwa hiyo ndio maana unabeba hii yote kuja kuiweka hapa, sawa? Kwa sababu huku ulivyopata o ipo na u, ndio unakuja kutafuta kiambishi ambacho kinaanzia na u kwa mwanzoni, ambacho utakuja kukuta ni hichi. Kwa hiyo tukichukua hichi ndio tunakuja kuweka hapa, kwa hiyo inakuwa yorum. Tumeelewana vizuri? Sasa hii yorum wenyewe inaokaa hapa ishabeba kujaza nini kilitakiwa kifanyike, lakini kumbuka tulisema tuna kitenzi. Kitenzi chetu ni nini? Kitenzi chetu ni yemek. Kitenzi chetu ni yemek. Yemek kwa maana ya kula, sawa eh? Kula, na sisi tulitaka kusema leo mtu anakula, sawa eh? Kwa hiyo kama yemek ni kitenzi kula, na nishawaambia kitenzi, mfumo wa kitenzi ni lazima utoe herufi tatu za mwisho. Aidha ukikuta zimeishia na mek au mak. Sasa tunachukua ye, hii ye ndio inakuja kuwekwa mwanzoni hapa. Kwa hiyo ye itakaa hapa, sawa. Sasa ye yorum. Sasa ye yorum haiwezekani kwa sababu kitenzi, ili tuchague hapa kiambishi, lazima utafute irabu iliyoishia kwenye kitenzi. Kitenzi imeishia na herufi e. E ukija kutafuta huku ni iko hapa e na i ambayo lazima itumike e. Kwa hiyo huku katika vitenzi vya iyor, iyor, uyor na uyol ambayo ndio viambishi vya nini? Vya wakati uliopo endelevu, maana yake tunakuta e ni ya kwanza, e hapa. Kwa hiyo hapa kumbe inatakiwa ije kukaa iol hivi. Sasa hapa nilieleza haiwezi kuwa ye iorum. Kwa nini haiwezi kuwa ye iorum? Kwa sababu i na i ndizo hiziko hapa, kwa hiyo hazitakiwi kufanyaje? Kugongana. Kwa hiyo moja lazima ife, kwa hiyo tutaua i, sawa, ndio itabaki yiyorum, maana yake nakula, sawa eh? Hapa ndiyo wewe unakula, lakini kwa sababu huwa tunafungua kwa nafsi ya kwanza, tukasema lazima useme ben, ndio utakuja kuweka hii yiyorum. Sasa kabla ya yiyorum tulisema unakula nini, tulikuja kwenye object. Object mwanzoni tulitumia mfano wa elma, sawa eh? Sasa leo tubadilishe, tutumie mfano labda tutumie mkate. Kwa Kituruki mkate unaitwa ekmek, sawa eh? Kwa hiyo leo tuseme ben ekmek, sawa eh? Ndio unamalizia na kula kwenyewe ambacho ni kitendo. Kwa hiyo itakuwa ben ekmek yiyorum. Hapa ndipo sentensi yako itakuwa imefanyaje? Imekamilika, kwa maana ya mimi nakula. Hii ni ben, mimi nakula mkate, sawa eh? Mkate, simple. Kwa hiyo hapa ndivyo uungaji wa sentence ulivyo. Kwa hiyo muhimu cha kuzingatia tumesema ni şimdiki zamani, wakati uliokuwepo unatafuta kiambishi. Viambishi ni hivi tu, hivi unavyoviona hapa. Kwa hiyo viambishi hivi ukiviona, ukishachukua kitenzi chako kama ni yemek, ukitoa kinachotakiwa kutoleka, unachukua shina. Kama ni shina ni ye, maana yake utaanza na ye. Kwa hiyo ben afu utaweka ye. Sasa ile ye utakuja kutafuta e, herufi ya mwisho ni e kwenye ye. Ye utakuja kufananisha kwenye hizi vowels. Utakaokuta matumizi tumeweka hapa e na e lazima itumike e. Kwa hiyo maana yake utarudi kwenye ion, utakuja kuiweka kwenye kitenzi chako hapo. Sasa ukija kuiweka kwenye kitenzi chako hapo, ndio unaunga, alafu unafunga na nafsi inayotakiwa. Nayo nafsi mfumo wake, kitenzi kile utaangalia herufi ya nyuma ya kitenzi. Ikiwa ni o, utatafuta o iko wapi, inatakiwa ungwe na u. Ndio huku kwenye viambishi vya beni, nafsi ya kwanza ben mimi, utatafuta u, u ni ya kwanza, utaunga. Hii tunaongelea kwa nafsi ya kwanza, sawa eh? Na kwa kitenzi ambacho kinaishia na vowel ambayo Iko katika mfumo huu, na vowel hata ikiishia katika mfumo mwingine wa nyepesi, vile vile ndivyo unavyotakiwa kufanya, utaunga hivyo hivyo kwa mfumo huu huu. Tumeelewana vizuri hapo? Nahisi itakuwa tumeanza kueleweka. Sasa twende tukaangalie mfumo mwingine.